Kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana Agasti 12 iliyobeba kauli mbiu vijana na ujuzi rafiki wa mazingira kwa maendeleo endelevu, huku ikielezwa kuwa idadi ya vijana inazidi kuongezeka duniani. Mlimani TV imezungumza na shirika la ICAO linaloshughulika na masuala ya vijana kufahamu ushirikishwaji wa vijana katika kutumia fursa kwa maendeleo endelevu.
Katika hilo tuliweza kuona pia vijana wengi au viongozi wengi wa hivyo vikundi wameweza kutengeneza account. Kuna vikundi ambavyo vilikuwa havina account kabisa, labda Instagram, Facebook, walikuwa na account binafsi lakini sio za biashara. Kwa zile account za biashara zimeweza kuwasaidia kuongeza hata wateja katika biashara zao. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe na chachu kubwa sana kutumia mitandao. Unaweza ukapata taarifa, unaweza ukapata fursa, unaweza ukajiajiri kupitia hizo hizo njia za mitandao.
Kutumia mazingira yanayowazunguka kutengeneza fursa mbadala ambazo zitakuwa zinasaidia mazingira na pia zinawasaidia wao. Kwa mfano, wanaweza wakatumia taka za plastiki ambazo zinakuwa ni plastiki ambazo tayari zimeshatumika kutengenezea vitu kama urembo wa kuvaa, ambao vijana wengine wamekuwa wanafanya hivyo. Pia wanaweza wakatumia taka hizo hizo kutengeneza product nyingine, bidhaa nyingine kutokana na taka hizo hizo. Taka ambazo zinakuwa zimeshatumika zinaweza kuchakatwa tena na kutumika kutengeneza bidhaa nyingine au vifungashio ambavyo vinaweza vikatumika kwa mara nyingine.
Aidha, kwa upande wa vijana wameeleza kuchangamkia fursa zinazopatikana katika mazingira pamoja na kujikita zaidi kufanya biashara mtandaoni kuendana na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Vijana wanabidi wachangamkie fursa mbalimbali. Kama tunavyojua nchi ina vitega uchumi vingi. Tukiangalia kwenye upande wa sasa hivi tunaona kuna mkataba umesainiwa wa reli ambao unatengenezwa. Tunaona kuna upande wa bandari kuna mkataba umesainiwa. So kuna kazi nyingi zinatokana na hizi fursa. Kwa hiyo vijana wafanye kazi sana. Nadhani langu ni hilo.
Kwa majina naitwa Oswald Tadei Orota. Mimi ningependa kutoa ushauri kwa vijana kuelekea siku ya vijana, siku ya kesho tarehe 12 itakuwa Jumamosi, kwamba vijana wengi wangeweza kujikita zaidi katika masuala ya upataji, maanake sasa hivi changamoto ya ajira imekuwa kubwa, lakini sasa vijana wangejikita zaidi katika digital marketing ili kupanua wigo wa wao kuweza kupata maisha mazuri au kupanua wigo wa wao kuweza kupata fursa mbalimbali. Kwa sababu tunaona sasa hivi dunia sasa hivi inaenda kasi sana. Kwa hiyo fursa nyingi zimehamia mitandaoni zaidi kuliko katika zile fursa za kutumia mikono. Umeona? Kwa hiyo vijana wangeacha tu kuamini katika masuala labda ya ufanyaji kazi na kupata kazi ofisini, wangeanza kutumia fursa za kimtandao. Mfano naweza nikataja, siku hizi tumeona kuna mambo ya digital currency, kuna mambo ya forex, lakini pia mbali, mbali tofauti na kuna mambo ya online affiliate market. Ni vitu ambavyo vijana wanaweza kujihusisha navyo, wanaweza kupata maisha mazuri, wanaweza kusema kwamba wakijikomboa kiuchumi zaidi kuelekea siku ya kesho ya vijana.
Serikali kwa upande wake imeendelea kuwawezesha vijana ili kujiajiri na kushiriki kwenye shughuli za maendeleo ya kuchangia pato la taifa, kama alivyonukuliwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango hivi karibuni kwenye uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya
Katika sekta za kilimo, viwanda na biashara katika halmashauri 28. Serikali ilitoa pia mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi, kurasimisha na kuendeleza biashara kwa vijana 2497 katika mikoa ya Kagera, Dodoma, Katavi, Shinyanga na Lindi. Lakini pia tulikamilisha kazi ya kuboresha mwongozo wa utoaji mikopo kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, na mfuko huo sasa unatoa mikopo kwa vijana walio katika vikundi, lakini hata mtu mmoja mmoja na kampuni. Kupitia programu ya taifa ya kukuza ujuzi, serikali imetoa fursa za mafunzo ya ujuzi wa kujiajiri au kuajiriwa kwa vijana 14,542 katika fani mbalimbali kupitia mafunzo ya wanagenzi, uzoefu wa kazi, ufugaji wa samaki na viumbe maji na kilimo cha kisasa kwa njia ya vizimba. Na serikali itaendelea kuimarisha uwezo wa mfuko wa maendeleo ya vijana katika kutoa mikopo na mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wengi ili kuwawezesha kujiajiri na kujenga uchumi wa taifa.
Majid Hamis, Mlimani TV, elimu kwanza.